Asante sana Kudaka. Kwingineko, mtazamaji, wachezaji ambao hutumia uwanja wa michezo wa Molo wameitaka serikali ya kaunti ya Nakuru kuharakisha kukarabati ukuta uwanja uliobomolewa na upepo mkali siku chache zilizopita. Wanasema ukiwachwa ulivyo unaweza kutumiwa visivyo na familia za kurandaranda mitaani. Jimson Ndung'u anatuarifu zaidi.
Ni upepo mkali uliozuka na ukasababisha hasara kubwa, huku mtu mmoja akiendelea kuuguza majeraha hospitalini alipogongwa na ukuta huu.
Uwanja wetu pia tulipoangalia msingi wake haukuwa hujafungwa vizuri na chuma. Tungeomba kama utafungwa wakati huu tufungiwe kwa chuma ili usiwe na mavaa tena, kwa maana kama ungekuwa umefungwa vizuri au ungeanguka kwa ule upepo haraka. Pia kuna mifugo huwa zinakuja huku, na kama singekuwa pia kwa ukuta huo singekuwa simeumizwa.
Uwanja ndio ulikuwa umejengwa vizuri, lakini maintenance ndio hatuna, na tunasikia kwa budget kila wakati, tukisomewa budget iko kwa budget kila wakati iko. Sasa tungetaka tujue kweli nani atatutengenezea, kwa sababu hata juu ya kusafeguard vitu, unaona kama hizi vitu zetu ulala hapa, sasa hatujui kama zitakatwa ama zitaibiwa.
Mostly on Sundays watu huwa waendi nje, yani hapa ndo huwa wanakuja kujiburudisha, na inaweza leta damage at any time. Si tunaweza taka utengenezwe na chuma juu hizi mawe hata si za saa hii, ni za enzi za kitambo. Watutengenezee na chuma kitu durable, kitu yenye itadumu hadi watoto wetu watakuja kuenjoy.
Kwa sasa wachezaji wanaomba serikali ya kaunti ya Nakuru iweze kutia jitihada na kuhakikisha ukuta huu umekarabatiwa upya. Nikiripotia NTV mashinani kutoka Molo, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndung'u.